Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu jinsi anavyotuongoza. Tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo anatenda katika maisha yetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu isipungue. Tuendelee kumsadiki Mungu kwa kila jambo ambalo anatufanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Waamuzi. Tutasoma kuanzia sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 10. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtua huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Na Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na kwa ulinzi ambao Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtegemea Mungu, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu hutuongoza. Mada yetu ya leo ni je, ninyi hamukunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena ujue kuna wakati watu wanafikiria haufai, hatufai, wanafikiria hatuna mchango wowote katika jamii, katika hiyo taasisi, mahali hapo. Wanaona wanajiweza bila sisi, bila wewe. Wanaona wanajiweza bila wewe. Lakini wakati shida inaingia, ndio wanaanza kukumbuka kwamba kuna mchango fulani ambao wewe unaweza ukauchangia.
Kuna mchango fulani ambao unaweza ukatoa kusaidiana katika hiyo shida, kusaidiana katika hiyo changamoto. Lakini mara nyingi wanagundua wakati wako kwenye taabu tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Ujue wana Padre Pio, jinsi Mungu alivyotuumba, Mungu ametuumba kila mmoja wetu ako na kipaji fulani, ako na jambo fulani, ako na mchango fulani katika jamii. Watu wanaweza wakakupuuza, watu wanaweza wakakudharau, ni sawa, wacha wakudharau, lakini iko siku, na mara nyingi ni siku ambayo wako kwenye taabu, na Mungu huwa anaweka kwenye hali ambayo hiyo taabu ni wewe tu wa kusuluhisha. Hiyo shida ni wewe tu wa kuitatua. Hiyo shida ni wewe tu wa kufanya nini? Wa kuitatua. Kwa hivyo ni lazima wakutafute. Kwa hivyo ni lazima wafanye nini? Wakutafute. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima wakutafute. Sasa unapoona watu wanakudharau, unapoona watu wanakuchukia, usihangaike. Siku itafika watakutafuta. Siku itafika watahitaji msaada wako. Watahitaji msaada wako. Siku itafika watasema, laiti tungejua hatungemuondoa, hatungemdharau, hatungemfanyia kitu kibaya, hatungemsukuma kwenye ukuta, kwa sababu wakati huu tuko kwenye shida, tuko kwenye mahangaiko, na kulingana na vile hali iko, ni yeye tu wa kutuokoa, ni yeye tu wa kutusaidia. Wataona aibu. Na kumbuka, walikuwa wamekudharau, wamekutukana, wamekufukuza, wamekuondoa, wamekufanyia kila aina ya maovu. Walikuwa wamekufanyia kila aina ya nini? Ya uovu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Yaani anajua kunyamazisha watu. Anajua kuhumble watu. Lazima watu wanyenyekee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Yefta Mgileadi. Neno la Mungu linasema alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Ni shujaa lakini mwana wa mwanamke nini? Kahaba. Yaani kuna, unajua ukisikia wewe ni mwanamke, wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba, kuna vile inakurudisha chini. Ni kwamba hata tuelewi baba yako vizuri, hatujui. Kuna vile inakurudisha chini kwamba wewe sio mtoto halali. Hata kama sio mtoto halali, alikuwa mtu shujaa, alikuwa mpiganaji hodari. Tumsifu Yesu Kristo. Kando na kuwa na mapungufu yetu katika jamii, kwamba wewe ni mtoto wa mama kahaba ama uko na mapungufu fulani fulani, wewe ni mtu shujaa. Ushujaa umetoka kwake Mwenyezi Mungu. Yaani kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani yako. Biblia zingine zinasema alikuwa mpiganaji hodari. Alikuwa mpiganaji hodari. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi nachukulia upiganaji hodari kama kipaji fulani. Yaani Mungu aliweka ndani ya Yefta kipaji fulani, hata kama ni mtoto wa kahaba. Tukumbuke huyu mtoto Yefta hakuchagua kwamba mimi ningependa nizaliwe na mama kahaba na mwanamke kahaba. Hakuna. Kuna wakati mwingine tunajipata kwenye mazingira fulani, tunajipata kwenye familia tu fulani. Umejipata hapo, sio makosa ya huyo mtoto, hauwezi ukamlaumu. Hati wewe mbona ulikubali kuzaliwa na mwanamke kahaba? Kwani alichagua? Kwani alichagua? Hakuchagua. Alijipata tu hivyo. Alijipata tu hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tunavyojipata kwenye mazingira tofauti ambayo wakati mwingine watu wanayetumia kutudharau, watu wanaitumia kututukana, watu wanaitumia kutufanyia vitu vibaya, kwamba wewe mazingira yako sio masafi. Na watu saa hizo wanaeka bidii nyingi kwenye mazingira yako ama kwenye hiyo hali yako, wanasahau kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu baraka fulani, kipaji fulani, huduma fulani. Haijalishi ulizaliwa kwenye mazingira yapi. Haijalishi msingi wako ni upi. Mungu aliye Mungu, yeye huweka baraka katika mikono za kila mmoja wetu. Yeye huwekea watu vipaji tofauti tofauti. Usishangae Mungu, usicheze na Mungu. Usicheze na Mungu. Ndio maana unapata yule mtu ambaye mmedharau, ndio yule ambaye Mungu ameweka ndani yake kitu kikubwa. Ndio yule mtu ambaye Mungu ameweka ndani yake huduma kubwa. Mpaka unapata watu wanashangaa, ilikuwaje Mungu akaweka ndani yake? Ilikuwaje Mungu anamtumia kiwango kama hiki? Wewe sio Mungu, na Mungu hufanya kazi yake tofauti. Sasa siku ya leo, Yefta Mungu ameweka ndani yake, naweza nikasema ni kipaji cha kuwa mpiganaji hodari. Mpiganaji hodari. Sasa kwa sababu ya dharau, Kwa sababu ya dharau kwamba Yefta ni mtoto wa mwanamke kahaba, ndugu zake walimtukana na kumfukuza. Toka, hautapata urithi hapa. Wewe ni mtoto wa kambo, wewe ni mtoto wa nje, hatukutambui. Ukitembea ukiulizwa, watu wengi wamefanyiwa vitu kama hizi. Yefta ikabidi aondoke, alifukuzwa. Ikabidi afanye nini? Aondoke. Akaenda na kuishi katika nchi ya wapi? Ya Tobu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna kitu watu wanasahau. Kuna watu tuko nao, uwepo wao unafanya vitu vibaya zinakosa kutufikia. Niliwahubiria jinsi meli ilivyokuwa imevunjikia majini kwenye bahari, ikawa ilifaa watupe watu baharini, lakini kwa sababu ya Paulo ilibidi watu waokolewe. Kwa sababu ya nani? Ya Paulo. Ikabidi watu wafanye nini? Waokolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu tuko nao katika familia zetu, katika jamii zetu, hata kama tunaona wako na mapungufu fulani, hatujui katika ulimwengu wa kiroho mambo ambayo wanatukinga nayo, hatari ambazo tunakingwa nazo kwa sababu ya hao watu, uwepo wao.
Kuna watu wakiwa mahali hata magonjwa inaondoka tu, nguvu za giza zinaondoka tu. Kama ni mahali pa ibada ama kwenye huduma, wanavuta watu. Wao wameingia kwenye huduma, wasio wameingia, lakini wanavuta watu. Sasa hizi ni vitu ambazo hamwezi mkatambua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusipuuze watu, useme huyu mchango wake sio mkubwa kama fulani fulani. Haujui katika ulimwengu wa kiroho mchango wake ni wa aina gani. Tumsifu Yesu Kristo. Kulikuwa na kwaya na kulikuwa na mwanakwaya mmoja, kila wakati akiimba anaimba off key, anaimba tu vitu zake, hata mwalimu amfundisha ashiki, lakini alikuwa anapenda kuja kwaya na alikuwa anaombea kwaya zaidi. Kila wakati anaomba yeye kwaya, anatoa misa, anaomba misa nini, anaomba, anaombea kwaya yao isimame vizuri. Sasa wanakwaya wengine ambao waliona wao wanaimba vizuri wakachoka na yeye, wakaona anawaharibia sauti. Walipoona anawaharibia sauti, wakamwandikia barua kwamba akae nyumbani, wakamtoa. Ikabidi atii. Alipotoka, kwaya ikaanza kusambaratika, ikasambaratika, ikaisha. Kumbe huyu mwenye masauti yake haikuwa mzuri ndiye alikuwa amesimama na kwaya, amebeba kwaya katika njia ya maombi. Hawa wengine wako na sauti lakini hawaombei kikundi chao cha kwaya. Kikundi kikasambaratika chote. Kumbe huyu wa sauti mbaya ndiye alikuwa amesimama na kwaya. Ndio nasema kumbe kuna watu ambao tuko nao tunaweza wadharau, tunaweza fikiria hawafai, hawana mchango wowote katika maisha yetu, katika huduma zetu, katika taasisi zetu. Tuwatoe. Jaribu, utawatoa na utawatafuta. Utakuja lia kwamba ulifanya makosa kwa fanya nini? Kuwatoa. Tumsifu Yesu Kristo. Utakuja lia na utakuja lia kabisa kwamba ulifanya makosa kwa fanya nini? Kuwatoa. Ndio hao wakina Yefta, si wamewafukuza. Nini ilifanyika baada ya kufukuza Yefta? Kukatokea vita, Waamoni wakapigana na Waisraeli. Waamoni waliwapiga, waliwafanyia vitu vibaya sana. Waliwapiga. Sasa hawana mtu wa kuwatetea, hawana mpiganaji hodari kama Yefta. Hawana mpiganaji hodari kama nani? Yefta. Tumsifu Yesu Kristo. Hawana mpiganaji hodari kama Yefta. Hawana. Kumbe mchango wa kina Yefta hakuna mtu mwingine anaweza changia, ndio vile nimewaambia, kwa sababu ni kitu cha kipekee ambacho Mungu aliweka ndani ya Yefta. Sasa hakuna mtu mwingine anaweza ingia aseme nitapigana kwa niaba yake. Hawezi. Tukubali kwamba Mungu ametubariki tofauti, na tukubali kile ambacho Mungu ameweka katika ndani ya kila mmoja wetu. Sasa Waamoni waliwapiga Waisraeli, wakawapiga vibaya, wakawashinda. Hapo wazee wa Gileadi wakajua hapa ni kubaya, tufanye nini? Tumtafute Yefta. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtafute Yefta. Ni mara ngapi familia zetu zimetufukuza?
Wanasema hauna mchango wowote. Wakakufukuza, enda kabisa. Jumuiya, familia, taasisi, mahali pa huduma, sijui nini, wanakufukuza. Wakati kumeanza kuwa kubaya, wakati wameanza kulemewa, wanaanza kukufikiria. Wanaanza kufikiria kwamba kweli tulifanya makosa, tusingemfukuza. Tulifanya makosa, tusingefanya nini? Mfukuza. Angekuwa ametutetea. Wakati umepoteza mtu ndio wakati unaanza kukumbuka mchango wake. Lakini akiwa hapo, chenye unaona tu ni mtoto wa malaya, mtoto wa kahaba. Hauoni mchango wake hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hauoni mchango wake hata kidogo. Kwa hivyo wana Padre Pio, usijali, watu watakudharau, watu watakufukuza, watu watasema hufai. Hata wataangalia msingi wako, wataangalia msingi yako, watasema msingi wako ni bure. Wataangalia msingi wako, watasema ni bure, hakuna kitu utatufanya. Wataangalia kwenye msingi wako, watakutukana. Lakini wanapokutukana hawajui kile ambacho kiko ndani yako. Shemeji zako, wifi zako, watu wa ukoo wako, ndugu na dada zako watasema we ni bure, nenda, toka. Wanakuambia unatutishia maisha, nenda, na kutangazia hali hatari. Hautachukua muda mrefu, watakuwa washakutafuta, watakuwa washakuja kupigia simu, tunakuomba urudi shemeji, tunakuomba turudie jinsi tulivyokuwa tunaishi, hatukujua. Mungu ataachilia kipigo, lazima watakutafuta. Mungu ataachilia kiboko, lazima watakutafuta. Lazima watakutafuta. Lazima watakutafuta. Lazima watakutafuta. Uliza hawa na Yefta. Ilibidi wamwende Yefta. Hatukujua kama wangemfukuza angewapigania tu bila hata kuwao kumwomba msaada wake. Lakini vile walimfukuza, lazima waombe msaada wake. Kumbe pia watu wanapokudharau na kukufukuza, utakaporudi kuna ofisi utapata. Kuna cheo kinakungoja. Amina. Kuna cheo kinakungoja. Hautarudi tu kama mtu wa kawaida. Na pia ni lazima watatambua mchango wako. Lazima watatambua mchango wako. Watajua kwamba wewe ndio unafanya hivi na hivi. Watajua kwamba wewe, bila wewe hawawezi. Bila wewe hawawezi. Kwa hivyo tunamlilia Mungu. Mimi nakupa encouragement na kutia moyo, mwana Padre Pio. Watu watakudharau, watu watakufukuza, watu watafanya chochote. Wewe mtumainie Mungu. Wewe msadiki Mungu. Wewe sali. Na Mungu alivyo Mungu, wanapokufukuza, Mungu huwaweka katika hali ambayo lazima watakutafuta. Watu wanapokudharau, Mungu huwaweka katika hali ambayo ni lazima tu wakutafute. Ni lazima tu wakutafute. Ni lazima tufanye nini?
Wakutafute. Watu watakudharau, watakufukuza, watakufanyia nini, lakini kwa kufanya hivyo wanakupandisha bei. Ujue watu wanapokudharau, wanadharau Mungu aliyekuumba na kuweka kile kitu ndani yako. Na wanapofanya hivyo, Mungu hawezi wabariki. Mungu hawezi kuwa upande wao. Mungu hawezi kuwa upande wao. Mungu hawezi kuwa upande wao. Sasa Yefta, wazee walimwendea wakamwambia, ni kubaya, njoo utusaidie. Yefta naye akawaambia ni sawa, lakini alimuomba, akamwambia ni sawa, lakini nikirudi nikiwapigania lazima mtanifanya niwe kiongozi, niwe mfalme wenyu. Wakakubali kwa sababu hawana mbinu ingine. Yaani ujue watu wanapokudharau, Mungu anakufanya unakuwa kwamba hawatakuwa na mbinu ingine ya kujitetea, lazima tu wakuje kwako. Mungu wafanya kwamba hawatakuwa na mbinu ingine ya kujitetea, lazima tu wakuje kwako. Lazima tu wakuje kwako. Kwa hivyo dharau za watu zinafanya Mungu anakuweka kwenye nafasi ambayo hawataweza kukuepa, lazima wakuje kwa msaada wako. Kwa hivyo Yefta aliwaambia sawa, nikija kupigana nikishinda mtanifanya niwe mfalme. Wakasema sawa. Yefta akamuuliza Mungu, niende? Mungu akamwambia nenda, hilo jeshi nitalitia mikononi mwako, utashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendelea kusoma utaona jinsi Yefta alishinda na ikabidi wamsimike kama mfalme kulingana na ahadi waliokuwa wameweka. Wazee walikuwa wamefanya nini? Wameweka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna vitu zingine zinapofanyika katika maisha yetu, usikate tamaa, hata usisikie vibaya. Kwa mfano, kama Yefta hawangemfukuza, hawangeenda kumtafuta ili baadaye arudi kuwapigania na wamfanye akuwe mfalme. Hawangefanya hivyo. Hawangemfanya akuwe mfalme hata siku moja. Kumbe wakati mwingine madharau mengine ni ya kusaidia wewe kupanda juu, ni ya kusaidia wewe kupanda ngazi, ni ya kusaidia wewe kuwa nini? Kiongozi, kuchukua usukani. Usingechukua usukani kama haungefukuzwa. Kwa hivyo, wana Padre Pio, tusikate tamaa. Tumtazame Mungu, tumwangalie Mungu, tumtegemee Mungu. Walikuchukia, walikudharau, lakini Mungu atawaingiza kwenye taabu, lazima watakutafuta. Na haitachukua muda, watakutafuta. Si mimi nimesema watakutafuta. Na itabidi wakupe nini? Ofisi. Itabidi wakupe ofisi. Kwa hivyo siku ya leo usihangaike kwamba watu wanakudharau na kuchukia wamekufukuza. Usihangaike. Hawajui wanalotenda. Watakutafuta na utakaporudi itabidi wakupe ofisi. Hautarudi tu hivi kienyeji yenyeji. Kwa hivyo usijali na watu ambao wanatudharau dharau, madharau hapa na pale na kutufanyia vitu vibaya katika maisha kwa sababu sisi ni mtoto wa kahaba, sijui nini nini nini. Mungu atawalazimisha, atawaletea tabu, lazima wakutafute. Na suluhisho ya tabu yao Wewe itakuwa kwenye mikono zako, lazima waje katika mikononi mwako. Hata naye kudharau huyo mtu, siku moja lazima atakuja katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo, naitisha na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, naitisha na moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, kwenye siku ya leo kuna watu wengi ambao wanainuka kutudharau, wanainuka kutudharau na kutuangaisha katika maisha. Wanapoangalia misingi yetu, wanapoona mapungufu katika misingi yetu, wanaitumia kutudharau, wanaitumia kutunyima haki, wanaitumia kutufukuza ili tuondoke, tuwaondoke. Mungu, tunaomba our comeback iwe powerful. Tunapo come back, tunarudi na tunaenda kusimikwa kuwa viongozi. Watakuja kutuinamia, watakuja kutuinamia kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Mungu, wewe ambaye ulifanya Waamoni wakawashinda na kuwapiga Waisraeli ili wamtafute Jefta, naomba ukatende jambo. Watu wanatuhangaisha katika maisha, wanatuhangaisha tunapokufuata, wanatunyima haki. Hawajui kile ambacho umeweka ndani yetu, hawajui kile kipaji ambacho umeweka ndani yetu, hawajui ile huduma ambayo umeweka ndani yetu. Naomba Mungu wakaitafute, walazimishe wakakitafute kile ambacho umeweka ndani yetu, na watu wakatudharau, wakatufukuza, wakatufanyia vitu vibaya. Ni wakati wa kukitafuta, ni wakati wa kukitafuta, lazima watakitafuta. Nakataa mabaya, nakataa vishetani, tunakataa nguvu za giza, tunakataa kushambuliwa, maneno ya watu kukusanyika na kutuataka mtu mmoja, tuna cancel katika jina takatifu la Kristo. Watu wanaweka akili zao pamoja, watu wanakusanyika, wanatengeneza kundi lao, kabila, watu wa nchi fulani, watu wa ukoo, tengeneza kabila, wanatutenga, wanaanza kutupiga vita, tunasambaratisha yote katika jina takatifu la Kristo. Mungu katende na katende kabisa. Tufungulie njia kama wana Padre Pio. Tunapokulilia tufungulie njia kama wana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea ushindi ili turudi, watutafute, turudi, na lazima wenyewe watatusimika. Watapata aibu wakitusimika kuwa mfalme wao. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali. Tumsifu Yesu Kristo.